Nimeona namjua akifurahi anakuwa vipi. Leo furaha yake kubwa sana. Kwa hiyo kwa hakika yeye kule beach alikuwa anasema Sharifu, hata ungerudi, hata ukirudi hapa beach inatosha. Kwa hiyo sasa tupate nafahati zako, maneno yako ambayo wewe utaona haya niwaambie watu hawa namna ulivyotusoma tulivyo, hatuna adabu, hatuko vizuri. Kwa hiyo wewe tuvumilie, ni wanao, tutakukanyaga. Huku kwetu kuna kitu kinaitwa ndama au nyehe. Nyehe ni mwana wa ng'ombe mdogo dogo le. Kwa hiyo akianza kurusha vile miguu yake haangalii anamrushia nani. Lakini na ng'ombe naye mkubwa humvumilia hivyo hivyo, akamnyonyesha na maziwa akampa. Takuwa na adabu. Kwa hiyo inshallah Sharif, tunaomba baraka zako inshallah.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa kikao hiki ambacho kwamba ni kidogo lakini ni kikubwa. Ni kidogo kwa sababu watu ni wachache, lakini ni kikubwa kwa yale mambo yaliyopatikana katika kikao kama hiki cha kheri. Mwenyezi Mungu atupe kheri zake inshallah. Tumeanza kusoma Qur'ani, kutabaruku na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakatusomea mwanafunzi na mwalimu. Alhamdulillah, Mungu awabarikie, awazidieni. Hatujui sasa ni nani hodari, lakini kule kwetu kuna msemo sema mwanafunzi akijua kazi humshinda fundi. Fundi mwalimu manake. Mwanafunzi akijua kazi humshinda fundi. Mafahamu eh? Na wadau kwetu tuambia hakuna watu wapendao maendeleo kwa wadogo wao kama watu wawili, baba na mwalimu. Baba akimwona mwanawe ameoka, unajua kuoka kikwetu eh? Kuoka maana yake ni kuwa amekuwa sawa, amekuwa mzuri, ana uwezo wa kwenda kabisa. Basi baba hukifurahi sana mwanawe. Na mwalimu naye pia akimwona mwanafunzi wake amekuwa hodari, furahi. Lakini mwalimu aliye na ikhlasi, kwa ustadhun mukhlisun. Hao watu wawili fahamu, wakiwaona watoto wao wamefaulu uzuri na wametokea vizuri na waenda vizuri, basi yeye huna raha. Kama nimezoona walimu wawili hapa wana raha wakifurahi. Sababu nini? Wanafunzi wao wamefanya mazuri. Mmemwona shekhe namna alikifurahi, akienda rama hivi mara kinama, bwana huyu namuona sana, mwangalia mwanafunzi wake pale, namwangalia sema alhamdulillah, si haba nimeongoa kimeongoka, mafahamu, nimekitizama, nimekifanya vizuri. Anafurahi mwalimu hapa, Shafi namuona anafurahi. Akitaka kukosea umuone kama anataka kurudi hivi. Alhamdulillah, msomewa Qur'ani tena kwa sauti mzuri. Leo kuna habari kubwa hapa. Leo kuna habari kubwa. La hawla wala quwwata illa billah. Na huko kwenye meza bwana, sio huko tu peke yake. Tumesoma na Qur'ani kwa sauti mzuri, zenye mvuto, zenye kupendeza, zenye kuharakisha nyoyo. Sauti nzuri ni dawa. Sauti nzuri ni dawa. Watu wanatibika kwa sauti nzuri kama mjui. Na kutolewa wale maneno. Sisi tuliambiwa kwamba babu yetu Habib Saleh bin Ali Jamalul Lail alikuwa akishikwa na homa hivi, basi akiwaita wanafunzi wake wakimtolea kasida, basi pale pale hupona. Tulipokea kwa wazee wetu sisi, mafahamu, tulipokea Kwa wazetu bwana sisi. Tena kiipeta sana ile nadamtuhu ala safa fataba aishi wa safa wa kuntu ahwa kurbahu wa waslahu. Tayib, sina tena sauti, naangalia watu leo kidogo, lakini sina tena sauti. Zamani sina sauti kwa sababu ni sauti hiyo. Wapi? Hakuna tena. Nadamtuhu la safa fataba aishi wa safa nadamtuhu la safa fataba aishi wa safa wa kuntu ahwa qurbahu wa waslahu فأسعفا يا الله شفا. صدق الله العظيم. يا من تعالى علو في ارتفاع، يا من تعالى علو في ارتفاع، اغفر ذنوبي وجنبنا الهلاك. صلوا على محمد. Mshakuwa Hamadi pale alikuwa ni Ahmad, nilikuwa naye mna hiyo. Mimi nikipiga na kasba hiyo alikuwa mwenye pati kwa naye nikishika. Mfahamu na shida pia, lakini sasa sauti sina tena. Sauti, umeona sauti yangu? Halawa inshallah. Basi Abi Saleh kipona. Lakini kwa mwenye imani na mwenye mahaba na imani, sauti nzuri ni dawa. Sauti nzuri hukubabaisha mpaka huo juu la kufanya ufanye nini shekhe. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua sote, alipita katika nyumba ya Nabii nani, Abi Musa al-Ash'ari akisoma Qur'ani. Sasa kasimama pale kamsikiliza Abi Musa al-Ash'ari. Alfajiri alipokuja katika swala akamwambia, jana nimekusikia, sami'tu qira'ataka al-bariha, nimekisikia kisomo chako jana usiku. Ya Rasulullah, nisikia wallahi, kama ningalijua la habartuhu tahbira, ningalichongoa zaidi shekhe. Kaingia kina Bayati hapo, kaingia kina Rasdi, kaingia kina Hijazi, sijui Hijazi duka, sijui nani huko, kaingia zikatoka huko zikaingia huko na hawandi zile. Allahu akbar. Sallu ala Muhammad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana sauti mzuri, mfahamu, na sauti yake Mtume alikuwa sauti ya ghunna, sauti ya ghunna. Mfahamu, wajua hawa watoto tajwidi, sauti ya ghunna. Sauti ya ghunna inatoka hapa, kuna kutoka hapa, kuna kutoka hapa, au sio habibi? Kutoka hapa, hapa ndio kwenyewe hapa. Hashim, basi ilikuwa ndo sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akipenda sana hasinu aswatakum bil Qur'an, au hasinu al-Qur'an, hasin ndio aswatakum bil Qur'an, mfahamu? Man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna. Mna mathawabu mmeipata hiyo, huna ghani, kumbe na mathawabu mnayo. Inshallah Mwenyezi Mungu abarikie. Tukaingia katika samai, hii ni samai tulizosomewa na Shekhe nani Maulid. Mwadhani umenikumbusha mbali, nilitoka kwenye samai mpaka nikafika kwetu. Allahu Akbar. Nililia, nilitoka na matozi. Nilikumbuka wakati wangu nilipokuwa kwenye Lamu, nilikuwa nikasema samai ile ile ya kwetu namna ilikipigwa kutoka kwa wenyewe. Mungu akubarikie. Kutoka kwa wenyewe tulipowasikia wenyewe mashehe zetu watufundisha na sisi kina Ustadh Muhammad Sharif Saidi na wenginewe, kina Ustadh Bahsan na wenginewe, tukapokea kwao na sisi alhamdulillah. Tumekwenda vile vile, hamkuzidisha wala hamkupunguza, tumekwenda vile vile. Na wapasisha kwa hilo, na wapasisha kwa hilo, sababu vile vile namna ya kwetu ndio maana yake mkanikumbusha, nikawa nitoka kama nimerudi Lamu bila kujua leo kama niko Lamu. Alhamdulillah, Mungu ajaze khairi, ambao kwamba ni samai kama hii imetutuliza, imetufurahisha. Na samai kama hii asili yake yanatoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi.
Akamletea Habib Saleh bin Alwi Jamalul Lail. Mafahamu eh? Tusizungumze sana tukaambiwa mafahamu eh? Habib Ali bin Muhammad al-Habshi alikuwa wapi? Yemen, Siun. Habib Saleh uko Lamu. Habib Saleh hakusafiri kwenda wapi? Siun. Alitoka Komoro kaja zake Lamu. Alipoingia Lamu ni umri wake ulikuwa miaka 19. Umri wake kufa na 86 au 87 namna hii. Hakutoka Lamu wala hakusafiri, lakini alikuwa ni rafiki yake Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Na Habib al-Habshi hakutoka Siuni kuja Lamu, na Habib Saleh hakutoka kwenda Siuni, na hawa walikuwa marafiki wa kimaanawi, wakiungana. Haya mambo mengine tusiingie uzuri sana, tuachie wenyewe. Aliletwa wanafunzi kutoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi kufundisha hizi toka Siuni. Likaletwa dufi, vigoma, kasba. Na zamani kwa kasba zile za shaba. Mfano shaba ilikuwa bado hizi, ilikuwa ni ya shaba zile, ilikuwa ni zile kihela senti 5 zikitia kwa nyuma huko. Tundu 5, ilikuwa ni tundu 5. Mfano ilikuwa sio 6 wala 7, ilikuwa tundu 5. Na hakuna hizi kubwa, ilikuwa ni hizo 5. Hizi zote na likaitwa na diwani kutoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Na akaja mwanafunzi akafundisha, ndio hizi ambazo kwamba tuzisomao sisi, ambapo kama hii ndio silsila ya tariqatu Ali Baalawi. Ali Baalawi ndio tariqa hii tulionayo sisi, tulimepokea kwa wazee wetu, na ismu hii imepokewa Al Alawi kutokana kwa Alwi bin Ubaidillah, awwalu man sumia fi naslati Ali Baalawi, Alwi bin Abdullah. Sijui umenifahamu eh? Ikatoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikaja kwa Imamu Ali na Fatima Zahra. Fatima Zahra ikawa kwa Sayyidina al-Hussein. Sayyidina al-Hussein ikaja kwa Ali Zain al-Abidin. Zain al-Abidin ikaja kwa Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir ikaja kwa Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq ikaja kwa Ali Ridha. Ali Ridha ikawa kwa Muhammad an-Naqib. Muhammad an-Naqib ikaja kwa Isa. Isa ikaja kwa Ahmad al-Muhajir, Ahmad bin Isa al-Muhajir. Ahmad bin Isa kamzaa Ubaidillah. Ubaidillah kamzaa Alwi. Alwi kamzaa Muhammad. Muhammad kamzaa Alwi. Alwi kamzaa Ali Khalid Gasam. Ali Khalid Gasam kamzaa Ali. Ali kamzaa Muhammad sahibu Mirbat. Ali Muhammad Mirbat. Said Muhammad kamzaa Muhammad Mirbat kamzaa Ali babake Faqih al-Muqaddam. Muhammad bin Ali Faqih al-Muqaddam. Mafahamu, hii ndio silsila yetu ya Ali Baalawi. Na ilikuwa ndio huyu Ali bin Ubaidillah ndio ilikapa jina la huyu Ubaidillah kapewa yeye. Na hizi ndio tarika zetu tuzipokea kwa wazee wetu inshallah taala. Kwa hiyo machache, siseme mengi, yatosha inshallah taala. Na tarika Ali Baalawi ndio tarika ilikuja mwisho. Sisi ndio wa mwisho, sisi mutaakhiruna nahnu. Zilitangulia. Kwanza ni Sheikh Abdul Qadir Jilani Al-Qadiria ikaja. Ikaja kina Abul Hasan Shadhili, kwa wengine tena Tijani Yasini Sanusi sijui nini, maana Shabandia ala dhalika, zikaja zote. Sisi ndio wa mwisho tuliokuja katika ahlu tariqa, na sisi ndile lubna lile tufali alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yani jengo wakalijenga, lakini kabaki ya tufali moja kuziba pale pale. Mtume akasema mimi ndio huyo hiyo lubna moja. Unaona? Basi na sisi Ali Balawi ndio wa mwisho tukaja tukaziba zile pengo zilikuweko. Kwa hayo machache inshallah tujue kwanza tarika yetu ni sisi ni Ali Baalawi. Mafahamu? Na katika Ali Baalawi nyuradi zao, dhikri zao, samai, maulidi, mafahamu hadhara, ihda sharia, mna ihda sharia, ihda sharia nasoma. Muhammad anasoma Ni bado hujasoma, nasoma ihda sharia. Ndio bado. Kwa nini usome? Nataka uwafundishe wana na ihda sharia. Ile ihda sharia ni kila mwezi tukisoma ihda sharia.
Fahamu ni tawasuli pia, ni kama maulidi unasoma, lakini kwa njia ya tawasuli ya kutawasali, ya man asa yastaghfir al-maula al-ghafur, mpaka zile saadana fi dunya fawzana fi al-akhirah bi khadijati al-kubra wa Fatimati az-Zahra. Insha Allah hizo zishike pia, unafahamu. Na katika miongoni mwa tarika zetu sisi ni kusoma Burudai. Unisoma unaisoma Burudai. Wengine wanasema siku ya Ijumaa, wengine wanasema siku ya Alhamisi, wengine wanasema siku ya Jumatatu, ala ikhtilafi. Sisi kule kwetu Riadha usoma alfajiri ya Ijumaa, Kenya Mombasa usoma magharibi ya Lailatul Juma, Tarimi kule usoma Jumatatu alasri. Hizi ndio tarika zetu, mafahamu. Na katika msingi wa tarika wetu kubwa ni taalimi wa nashri ilmi, taalim wa nashri ilmi. Samahani, si tumeyashinda matarika nyingine kwa sababu ya uradi wetu mkubwa ni nashri ilmi. Uone, uangalie Albalawi, kazi yao kusomesha tu Albalawi, kazi yao nashri ilmi, hawana dhikri sana wao, mafahamu. Dhikri zao ni warudu latifu, some Yasini za wakati, mafahamu, na hizo Ratibul Haddadi, Ratibul Atasi, ndo ni uradi zao sana, na hizo burudai da sharia, lakini sana uradi wao warudhuhum kabir alilmu, taalim wa nashri alilmi. Na ukiwa ni Baalawi hukutangaza elimu, hukusomesha elimu na una elimu, basi wewe hujakuwa mwana halali, mfahamu. Hujakuwa mwana halali wa tarika. Kwa haya machache, insha Allah taala, Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo hata njaa hatuna bwana Lutu, hata njaa hatuna leo.
Shinda kwenye upepo, kwenye baridi. Afu ni sehemu, yani si sehemu ambayo hata mtu mwingine akija anaishangaa. Sasa nimefikiria hapa nikiwa hapa, Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah.